Watu wengi tunasemaga tu Mungu anajua tu mimi ninavyompenda. Mungu watu wanajua, lakini ila Mungu kuna vitu fulani waga akikutazama unavifanya anajua unamcha. Yaani ingekuwa ni issue tu ya kuangalia moyo, Mungu alikuwa hana sababu ya kuanza kufanya yale majaribio yote. Angemwangalia tu Ibrahim akasema huyu anamnicha. Ila kuna vitu anataka vione ambavyo hivyo vitu vitamuonyesha Mungu kwamba wewe kweli unamcha yeye. Yaani sasa Ibrahimu akapelekewa ile hali ya kuzuia kitu chake ambacho amekiona ni kikubwa, ni cha msingi, ni cha muhimu kuliko vyote. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kikubwa cha muhimu kwa Ibrahimu kama mwanae Isaka. Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa ajabu, ila siku zote alikuwa anamwambia Mungu, utajiri wote huwa nini mimi? Utajiri wote mimi wa nini? Utajiri wote huwa nini wakati atakayerithi hayupo? Watarithi tu watu ambao hawaeleweki. Huu utajiri huu wa nini? Halo? Unapata hiyo picha? Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa akiangalia ule utajiri anaona sio kitu kama hana mtoto. Kama hana mtoto, hii wote sio kitu. Alafu ghafla ameletewa huyo mtoto ambaye ni mkubwa kuliko utajiri wote alionao. Alafu ghafla Mungu anakuja anasema nitolee huyo mtoto. Kwa hiyo Mungu anatafuta moyo wa Ibrahimu aone hivi ni kweli Ibrahimu ananipenda? Anaweza kukubali kunipa kile kitu ambacho ni kikuu kuliko vyote alivyo navyo. Wayahudi wakamwambia, ina maana wewe ni mkuu kuliko Ibrahimu baba yetu? Ina maana wewe umezaliwa ni mkubwa kuliko baba yetu? Haiwezekani hata kidogo. Yesu akawaambia, Ibrahimu aliona siku yangu akaifurahia. Halo? Akasema Ibrahimu aliiona siku yangu akaifurahia. Anapozungumza habari ya Ibrahimu aliiona siku yangu akaifurahia, anazungumzia siku hii ambapo Ibrahimu alikuwa amtoe mwanae amteketeze awe ni sadaka, lakini Bwana akatoa kondoo, kondoo akamuokoa Isaka, Isaka akufa, kondoo akafa.